Mkoani Lindi ambako serikali imepiga marufuku ununuzi wa korosho kwa kutumia njia ya kangomba kwa kuwa utaratibu huo ni wa kuwadhulumu wakulima ambao ni wavuja jasho. Akizungumza na wananchi wa vijiji vya Navanga na Chunyu, Mchinga moja na Mchinga mbili wilayani Lindi kwa nyakati tofauti, mkuu wa mkoa wa Lindi Godfrey Zambi amewataka wakulima wa korosho kuuza mazao yao kwenye vyama vya msingi kwa kutumia stakabadhi ghalani. Taarifa zaidi na Utegele Ibrahim.
Akihutubia mikutano ya hadhara wakati wa ziara yake mkoani Lindi iliyoanzia Lindi vijijini, mkuu huyo wa mkoa wa Lindi Godfrey Zambi amewataka wakulima wa korosho kuwa wavumilivu wakati wakisubiri bei mzuri na yenye tija badala ya kukimbilia kwa chomachoma ambao wanawatajirisha na wao kubaki maskini.
Kama mkuu wa mkoa na mkuu wa wilaya, lugha yetu ni nini? Choma choma, kangomba marufuku. Hii uzianeni saa 8 za usiku, lakini tukimfuma mmojawapo mtaona mfano wake, mtaona mfano wake.
Kwenye ziara hiyo, Zambi alitembelea kwa kushtukiza kituo cha afya cha Pangaboi na kusikitishwa kutokana na mazingira machafu ya kituo hicho licha ya kukuta upungufu mkubwa wa watumishi ambao kwa sasa wapo 7 tu kati ya 37 wanaohitajika na kulazimika kumwagiza mkuu wa wilaya ya Lindi kuhakikisha kunafanyika operesheni maalum ya usafi kwenye maeneo ya wilaya hiyo.
Ni kwamba kuanzia sasa lazima tuhakikishe kwamba maeneo yetu yote yanakuwa masafi na mtu anapokuja aone kwamba hapa kijijini na kwenye kata nzima kuna uhai kuliko ilivyo sasa. Mazingira haya kama nilivyosema yanatia aibu, na wageni wanapokuja wanapoona mazingira machafu hivi ndo wanaona ndo tabia ya Wananavanga, tabia ya uchafu, na hii haiwezi kuwa tabia ya yenye heshima kwa binadamu. Ndio dustbin.
Sio dustbin.
Sasa ndio kuna uchafu na hili liko hapa.
Dustbin. Hapa ndio dustbin.
Mbona hamjaweka humu uchafu? Na baada yake uchafu huko. Na hili lenyewe ukishalifungua ndani ndio sababu mimi ulikanyaga na ukalifunga haraka haraka. Look.
Baadhi ya wananchi walitoa kero zao kwa mkuu wa mkoa huo kama vile kero ya maji kwa wakazi wa Navanga ambao wanapata huduma hiyo katika maboza ya maji yanayoletwa na wafanyabiashara na kuwauzia wananchi dumu la lita 20 kwa shilingi 800 na ubovu wa barabara inayotoka Madangwa na Chunyu hadi Navanga pamoja na urasimu wa kusambaziwa umeme katika vijiji vyao.
Mkulima anaenda shamba, anaokota korosho zake, anakuja kuuza kilo moja kwa shilingi 1000 au 1200, anaenda kununua maji ndoo moja shilingi 800. Hapa tulipokaa kwenye kikao chetu sasa hivi imepita tenki hapo, imeenda kuweka maji. Ina maana maji yetu sisi tunategemea kupitia tenki. Kama gari ikiwa mbovu, maji sisi hatupati. Sasa mkuu wa mkoa unatusaidiaje katika hili?
Kuna mwaka tumechangia halmashauri ya wilaya milioni 83, kuna mwaka tumechangia milioni 80, kuna mwaka tumechangia milioni 37 wilaya yetu ya Lindi vijijini. Lakini leo umeongea neno moja, hukuita barabara, umeita njia. Umepita njia hii unakwenda Navanga, njia ambayo haistahili kwa watu watanashati kama sisi kukaa kupita na barabara kama hii. Leo tunaingiza pesa, umeme umeisha, nguzo hiyo unaiona hapa pote hamna umeme mpaka sekondari. Wale pata wana nani? Wale pata kule Pangaboi wana nani? Tulikosa wana nani? Kuchangia tunachangia wote kwenye nchi. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tunakuomba pokea kilio chetu cha watu wanachonyi.
Nikiripoti kutoka Lindi, mimi ni Utegere Ibrahimu wa TBC.